Niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye ndiye mwenyekiti wa Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa, napenda kutangazia umma wa Tanzania kwamba Watanzania wote wenye sifa na wenye kuhitaji kuomba nafasi hizi, mchakato wa maombi hayo na kuomba utaanza tarehe 5 mwezi Mei, yaani mwezi huu, na utaisha tarehe 19 mwezi huu. Kwa hiyo napenda kuweka wazi kwamba ajira hizi zitaombwa kupitia mtandao, yaani online, na hazitahusisha malipo ya aina yoyote, kwa maana kwamba mwombaji hapaswi kulipa malipo ya aina yoyote. Aidha, mchakato wa kuchambua maombi na kazi pamoja na maombi pamoja na kazi pamoja na ikiwa ni pamoja na usaili utasimamiwa na kamati maalum zitakazoundwa katika ngazi ya wilaya, na usaili utafanyika katika ngazi za kata kwa nafasi za makarani na wasimamizi wa maudhui, na katika ngazi ya wilaya ambako wale wanaohusika na masuala ya tehama mchujo wao utafanyika katika ngazi ya wilaya, lakini kwa makarani na wasimamizi utafanyika katika ngazi za kata. Ndugu wanahabari, ni waombe Watanzania wote wenye sifa ambao wangependa kuomba nafasi za ajira za makarani na wasimamizi wa sensa kufuata utaratibu uliowekwa kwa ukamilifu ili kuomba nafasi hizi. Aidha, kazi za kufanya pamoja na sifa za mwombaji zimebainishwa katika tangazo la ajira za muda za makarani na wasimamizi wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, na hakutokuwa na muombaji atakayefanyiwa ombi lolote litakalofanyiwa kazi ambalo litakuwa limeombwa nje ya utaratibu huu uliowekwa kwamba lazima muombaji aombe kwa njia ya mtandao. Na mfumo wa kuomba ajira hizi utapitia mitandao unayopatikana kupitia tovuti zilizotajwa ambazo zitaonekana katika tangazo hilo mahususi, lakini hapa nitaje tu kwamba utaomba kupitia tovuti www.pmo.go.tz, lakini www.tamisemi.go.tz na www.nbs.go.tz kwa Tanzania bara na www.ompr.go.tz kwa upande wa Zanzibar.